Abu Bunduki Light Mkuki, mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Ni mchaka mchaka tu tunaendelea tulipoishia na tunaelekea tu kwenye Dar Boxing Derby, na kama ilivyo ada ni Dar Boxing Derby, na mimi jukumu langu ni kupita katika kila kona, kila kichochoro cha jiji la Dar es Salaam, ambapo kichochoro hicho kinatoa bondia ambaye atapanda ulingoni kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la Dar Boxing Derby. Nipo maeneo ya Mburahati Barafu, huku nimemfuata Gabriel Morris. Gabriel Morris ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Kasimu Hamari kutokea hapo tu jirani Mabibo, kwenye pambano hilo la Dar Boxing Derby. Nipo hapa nitaweza kuzungumza naye, tutapiga story mbili tatu. Kubwa ilikuwa ni hilo kuelekea Dar Boxing Derby. Inakuwaje ofisa?
Kama kawa niambie.
Shwari.
Shwari.
Hivi sasa bila shaka ni saa 8, lakini nani jasho linatiririka tilili tilili. Vipi tena? Ulikuwa unakimbiza mwizi au imekuwaje?
Hapana, hayo yote haya ni maandalizi. Kajia kumwendea Kasimu Hamadi. Asione kazi rahisi rahisi. Kazi anayo, asidhani kama atatoboa safari hii.
Maandalizi ndo hadi mchana jua kali.
Mimi masaa yote, masaa 24 nafanya mazoezi. Maana sina kazi nyingine zaidi ya ngumi. Ngumi ndio kazi yangu, ngumi ndio kipaji changu, ngumi ndio kila kitu.
Yaani wengi wameingia kwenye boxing, tumesikiza stori zao zilizosababisha zikaingia kwenye boxing. Wengine ilikuwa uonevu, wengine ilikuwa vipi vipi. Wewe nini ambacho kilikusukumaga ukaingia kwenye boxing mpaka hivi sasa tunakufahamu kama Gabriel Morris ni bondia wa kulipwa?
Mimi bwana nilikuwa napenda sana mpira. Kilichonifanya niingie kwenye boxing, nakumbuka siku ya kwanza nilienda kumsupport brother zangu ambaye anaitwa Shomari Mirundi. Baada ya kwenda kumsupport Shomari Mirundi, nakumbuka ilikuwa ni Fence Corner.
Wapi?
Ilikuwa Fence Corner. Alikuwa anacheza pale Fence Corner. Watu walikuwa wamenikaa tena, nilipata bahati ya kukaa siti ya mbele kabisa. Watu wakati wanaangalia ngumi, mimi mzuka ukapanda, brother akati anapigana, nikasimama nikaanza kukwepa mimi. Watu nyuma wakaanza kunishangilia mimi. Nikajua bana namshangilia brother, kumbe anashangilia mimi. Baada ya hapo watu wakaambia dogo anapenda ngumi, dogo anapenda ngumi, nikaanza kuingia kwenye ngumi. Nakumbuka nikiwa na umri kama miaka 9 hivi.
Kwa mzuko ulipanda siku ya tukio.
Mzuka ulipanda baada. Baada hapo nikaanza ku training ngumi kwa mwalimu Mbadembade, kaendaenda. Baada ya mabraza wakubwa ambao kina Selemani Kidunda wakaona dogo kweli sasa hivi upo vizuri, wakanipeleka Ngome. Nilipoenda Ngome nikaa zaidi ya miaka 2, nikakutana na kocha,
Songa usi.
nikakutana na kocha Dikumbwaya, akanishawishi kuingia kwenye pro. Na sababu kubwa ya kuingia kwenye pro ilikuwa mechi ya Paul Magesta na Sandonga. Kipindi cha mechi yao ya kwanza, Paul Magesta anajiandaa, nilikuwa naenda kumpa sparring, kocha akavutiwa na mimi akamwambia mwanangu, njoo tufanye kazi. Na kweli tokea niingie kwake mpaka sasa hivi, baada ya kucheza mechi 2, Mbweni JKT wakaniona, wakanichukua nao, nikaenda Mbweni JKT nikatumikia ndani kama miaka 2 mpaka hivi sasa. Nikatoka, nimetolewa Mbweni JKT, baada ya watu kwenda kozi, senge tulirudi nyumbani kuendeleza na Jalamba. Tuangojea warudi ambao hawakuwahi kupiga kozi ya JKT, tukaungane nao. Ila toka nirudi nyumbani nipo na kocha wangu ambaye alionitoa mpaka kufanya watu wanijue, Dikumbwaya.
Kumbwa. Sasa umeyasema yote hayo, sababu, matukio, tukio gani ambalo lisha kutokea ulingoni ama ni kitu gani ambacho kilisha kutokea ulingoni ama mechi gani ambayo mpaka hivi sasa ambayo ulikutana nayo hadi leo huisahau?
Kuna mechi ambayo nishakutana nao iliniuma roho sana. Nilimpiga mtu kila raundi anashuka. Nakumbuka nilicheza raundi 4. Nilimpiga katika raundi 2, nilimpiga mara kwanza akashuka, mara pili akashuka, raundi ya pili nao akashuka. Alafu tena alipotolewa matangazo ikaonekana nimepigwa. Hapo nilivunjika kabisa nguvu.
Ulicheza na nani?
Nilicheza na Shafii Mgumba. Nakumbuka kutokea Kiwangwa. Nilimpiga mara 2 kashuka chini.
Kwao nini au mlicheza hapa hapa?
Tulicheza uwanja nyumbani hapo ambao Manyara Tandale. Nimempiga mara 2 kashuka. Alafu tena nakuja kuuliza majaji, anambia tulikosea. Bingwa ibidi kutangaze wewe. Mpaka leo ndio leo niharibia boxing leki.
Kwa hiyo nadhani hiyo kitu ambacho unaisema hapa sio bondia wa kwanza kuisikia ama kukisema bondia kama wewe, situation kama hiyo. Unadhani kwa nini huwa inatokeaga? Wanafanyaga makusudi majaji ama ni kweli bahati mbaya?
Ile nadhani ilikuwa ni mpango tu wa kina Mgumba, watu wa Kiwangwa na wale majaji. Na maana ilikuwa mimi mechi nilikuwa nafanya mazoezi, maana mimi kazi yangu ni mazoezi bwana. Kazi yangu ni ngumi, kila siku nafanya mazoezi. Nilivyoletewa mechi nikasema nacheza naye.
Na wao walijua anakuja kucheza na mtu ambaye ni ndizi. Wenyewe Waswahili wanakuambia ndizi. Akakuja kukutana na mimi aka kila round kila alichokitegemea aka akipo sasa. Kila round anashuka yeye.
Alikutana na ndizi ambayo imeiva, kwa hiyo kila alikuwa anateleza.
Akawa anateleza yeye. Kila round anateleza anadondoka kila round. Ndio hivyo, hiko ni kitu ambacho mpaka leo kimeniharibia boxing yangu na sidhani kama itakuja kujitokeza.
Sasa tunaenda dhidi ya Kasimu Hamadi kutokea hapo jirani zenu Mabibo. Kibarua hiki unakionaje kwako? Kigumu, kirahisi ama cha kawaida?
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi na mimi kwa mazoezi nilofanya, Kassim Hamadi kwangu mimi ni bondia wa kawaida. Na sisemi kwa kumdharau Kassim Hamadi, maana ni bondia, wanasema ni bondia mzuri na ni bondia. Kassim Hamadi ni bondia ambaye wanasema ni bondia ambaye kwenye uzito wao ni mmiliki wa mkanda wa PRC na ni bondia bora.
PST.
PST. Umeona ni bondia bora. Ila mimi naamini ni bora zaidi yake. Hata nilivyoletewa hii mechi sikuangalia nyuma wala kupepesa macho. Nikamwambia nitacheza naye na anacheza naye kwa sababu mimi naamini ni bora zaidi ya Kassim Hamadi.
Wewe ni bora kuliko Kasimu Hamadi. Kasimu Hamadi ana mechi 23, wewe una mechi 5 kama sijakosea. Kasimu Hamadi amekutana, nimeona pale kwenye box rank kuna kama niliona jina la Tony, nimeona jina la Hamadi Furahisha. Uone kwamba visiki ambavyo amekutana navyo vingi ni vizito, visiki ambavyo havikwepeki kuliko wewe ambaye unaenda kukutana naye hivi sasa.
Hao wote waliowataja ni mabondia wakubwa na mabondia wazuri. Ukiangalia kwa Tony alipigwa KO raundi nadhani kama ya 4 vile. Alipigwa KO kumaliza. Ukiangalia na Hamadi Furahisha kuna vitu ambavyo hakuwa anavifanya Kassim Hamadi. Kwa hiyo mimi naamini vile vitu ambavyo hakuvifanya kapteni wangu wa Mbweni kipindi hiko ambaye Hamadi Furahisha naenda kuvifanya mimi. Kwa hiyo naamini kabisa Hamadi Furahisha kuna vitu ambavyo hakuwa havifanyi kwa Kassim Hamadi, ndio maana matokeo akatoa vile.
Kasimu Hamadi anamiliki mkanda wa PST bila shaka, ila ili pambano sio la kugombania mkanda. Wewe ulikuwa una hamu pengine promoter angeweka kigezo cha kugombania ule mkanda
Hiyo hamu yangu kubwa kabisa, maana ndoto zangu kumiliki mikanda yote ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo naamini na kila anapoitwa leo namuomba Meja Semunyo amshawishi, maana hajai kutetea ule mkanda, hajaitokea uchukue, nadhani sasa hivi mwaka jana mpaka mwaka huu hakuwahi hajautetea ule mkanda.
mwaka jana.
Kwa hiyo nilikuwa naomba amshawishi atetee mkanda wake. Kwa vile mimi naamini mikanda yote ya Tanzania lazima nitamiliki. Kwa hiyo sidhani, na yeye mwenyewe anajua, ndio maana anaogopa. Kama kweli anajiamini Kassim Hamadi, aeke mkanda wake, autetee kwangu mimi.
Kama kweli unajiamini Kasimu Hamadi, uweke mkanda wako. Ni maneno hayo ya Gabriel Morris kutoka huku Mburahati Barafu. Kwa kumalizia hapo, Watanzania wanakutazama, tunawaambia nini kuelekea pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby, pambano ambalo siku zote likifanyika ndio Dar es Salaam huwa inazizima na Tanzania kwa ujumla, na tunafahamu pambano hili ndio mara nyingi mabondia ambao wanafanya vyema ndio tunawakuta kwenye usiku wa mabingwa mwishoni mwa mwaka.
Mimi cha kwanza ningeanza na mtaa wangu wa Mburahati, na ujua hauna baya. Nikisema hauna baya, hata wenyewe wanajua kama tukiendaga kwenye mechi kama hizo tunajaza kosta 3, 4, 5, watu wengi wanatoka huko. Nataka nashawishi na watu kusema ya Kitanzania kwa ujumla na Dar es Salaam kwa ujumla waje kuangalia ngumi, waje kuangalia ngumi nzuri siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 6, usiku wa mabingwa.
Mtazamaji wa Boxing Safari, nilikuwa Mburahati Barafu, nilikuwa na Gabriel Morris kutoka huku Mburahati, na kwa namna moja ama nyingine umeyasikia hayo aliyoyasema, na amejinasibu kuwa anatamani pambano hilo lingekuwa pambano la kuwania ubingwa, na mpinzani wake anamiliki mkanda wa PST, ubingwa wa taifa, na anamuomba promoter afanye kila linalowezekana ili mradi ahakikishe pambano hilo liwe la kugombania ubingwa ama kugombania mkanda huo. Mimi naitwa Hamadi Kombo na hayo ndio maneno ya Gabriel Morris. Tukutane hiyo tarehe 29 katika viwanja vya Posta Kijitonyama mwezi huu wa 6. Bye bye.